أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an takuffana min shururi al-hadithati birahmatika ya arhamar rahimin. Tangu tulipoanza darasa zetu Bado tuko katika maudhuu ya asbab dukhuli aljanna, sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi. Peponi hakuingiwi kirahisi rahisi, ila mpaka ufanye kazi ya kutosha ndipo upate nafasi ya kwenda peponi. Hakuingiwi kirahisi rahisi, unataka kazi kubwa kabisa kama wataka kwenda peponi. Bado tuko katika maudhui hii, ingawaje leo kwenye darasa yetu hii tutatoka katika maudhui kidogo kulingana na vile aya zitakavyokuja insha Allahu taala. Na waomba musikize kwa makini kabisa mambo ambayo yatakuja kwenye darasa letu leo. Mnamo darasa iliyopita tulikuwa hapa siku gani? Tulikuwa hapa Jumanne. Tuliingia katika maudhui mazito kabisa ambayo pia hatukuyamaliza tulipoanza na maneno yafuatayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Halafu tukaja katika aya lam yalid wa lam yulad. Tulipokuja kwenye aya hii lam yalid wa lam yulad, ilikuwa ni chanzo cha kuingia katika maudhui nzito ambayo kusema kweli hatukuimaliza wala sikukusudia kuimaliza mimi, kwa sababu niliona watu wanavyosinzia wanichoka na somo, mengine nikayabakisha, lakini ilikuwa ni maudhui nzito kabisa. Hivi leo naanza kukumbusha mpaka sasa katika sababu za kuingia peponi tumetaja mambo manne. Jambo la kwanza, al-imanu billahi ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kwenda peponi bila ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Watu wengine hupiga shahada tu kila siku, watu wengine wanapiga shahada, lakini pamoja na kwamba wapiga shahada lakini si muumini, apiga tu ashhadu an la ilaha illa Allah, huongeza wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, lakini yajuzu kwamba ni munafiq, wal munafiq la yadkhulu aljanna. Aweza kuwa yapiga shahada lakini ni mnafik. Mnafik haionji pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza litakalomfanya mtu aingie peponi, al-imanu billahi ta'ala, ni kumwamini Mwenyezi Mungu tukufu alotukuka. Sababu ya pili, al-amalu salih, ni kutenda mambo mema. Iwe yule mtu anayetaka pepo lazima kwamba awe katika shughuli zake anatenda mambo mema, awe anatenda mambo mema. Kwa hivyo lazima awe ni muumini kisha yuatenda mambo mema. Pasi na kuwa na imani na kutenda mambo mema si rahisi kadhalika Kwenda kuionja pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, neno la Kiarabu limekuja al-khabitu, wabashiril mukhbitin. Mukhbit katika lugha ya Kiarabu ni yule mnyenyekevu kwa Allah. Uwe mnyenyekevu kwa Allah. Iman, alafu al-amalu salih, alafu al-khabitu ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema wabashiril mukhbitin, wape bishara njema wale wanyenyekevu. Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, wale ambao pindi Mwenyezi Mungu anapotajwa nyoyo zao hufanya kicho. Akisikia Allah na moyo nao anafanya kicho, ananyenyekewa na kwa mnyonge kabisa kwa Allah jalla jalal, badala ya kuwa na kibri. Walmutakabbiruna, wale watu walio na kibri hawaionji pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kibri ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nne, miongoni mwa mambo tuliyozungumza insha Allah ambazo ni sababu ya kuingia peponi, alilmu billahi rabbina, ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu al-yaqin, kumjua kikweli kweli. Watu wengi wanaishi katika dunia hii, wengine wanadai kwamba ni Waislamu lakini hawamjui Mungu wao. Leo hawajui Mungu wao. Leo utamuuliza swali dogo kumuhusu Mola wake hajui, huku asema ni muumini. Imani gani utakuwa nayo wewe mtu ambaye humjui Mungu wako? Na kama humjui utamnyenyekea vipi na utamfuata vipi na wewe humjui? Kwa hiyo mambo mane haya ambayo tayari tushayagusia na kuyazungumza ni moja katika mambo mengi ambayo ni sababu ya Muislamu kuingia peponi. Tarudia tena hapa. La kwanza al-imanu billahi ta'ala, pili al-amalu salih, tatu al-khabitu wa huwa al-khudu' wal-inqiyadu lillahi ta'ala, nne al-ilmu billahi ilma al-yaqin, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua kikweli kweli kabisa. Katika aya za Qur'ani ambazo chambilisho wanavyuoni, arafa Allahu Ta'ala nafsahu, Mwenyezi Mungu amejitambulisha yeye mwenyewe. Kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu amejitambulisha tupate kumjua yeye ni nani. Yeye mwenyewe amejitambulisha. Tukagusia katika surati Taha. Katika surati Taha, leo kwenye darasa yetu inshallah ya leo, tunaanza na aya moja wa aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha yeye mwenyewe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma katawala juu ya arshi, ndiko aliko huko. Tuna ardhi hii ambayo tunaishi sisi, kuna mbingu kunakoishi malaika, juu ya mbingu kuna arshi. Allahu Ta'ala ametawala juu ya arshi, yuko mbali sana, hayuko pahali karibu, lakini kule mbali aliko kila kitu kilichoko katika ulimwengu huu yeye anakiona kwa macho yake na kukijua kwa ilmu yake, lakini ametawala juu ya arshi. Ukisoma aya ya 5 ya surati Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametawala juu ya arshi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-'ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Mwenyezi Mungu akatawala juu ya arshi, na arshi iko juu ya wale ni neno juu ya mbingu saba, juu iko arshi.
Alafu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi, katawala huko. Maneno makubwa hayo au madogo? Katika aya hii ya 5 ya surati Taha nagusia mambo matatu muhimu. Wanavyuoni wetu wanasema aya hii tambihun ila umurin thalatha, kuna uzundushi juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, tukija katika neno lake Taala Ar-Rahman, wao wanavyoona wanasema fa huwa dalilun ala anna Allah Taala anna lillahi Taala asma, ni kwamba yatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ana majina. Sama nafsahu biha, amejitaja nafsi yake kwa majina hayo. Ahaduha Ar-Rahman, moja ni kwamba Mwenyezi Mungu yuaitwa Ar-Rahman. Kwa hivyo nikisema Ar-Rahmanu, hilo ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake mwingi wa rehema. Nafikiri juzi tulikuwa hapa kwenye darasa yetu, kijana wangu leo hayuko, simuoni, au yuko simuoni. Tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99, 100 kupungua moja. Wewe kama Muislamu leo mangapi umeyahifadhi wayajua? Majina 99. Moja ni Allah, jina lake la mwanzo kabisa, alafu mengine yanafuata kama sifa ya majina hayo. Moja katika majina yake yuaitwa Ar-Rahman. Hata tukiswali tunasema Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Maliki Yaumi Ad-Din. Yote majina ya Allah Jalla Jalaluhu tunamsifu nayo. Kwa hivyo moja katika majina yake Subhanahu wa Ta'ala yuaitwa Ar-Rahman. Leo nikikwambia ndugu yangu simama, nitajia majina 10 ya Mwenyezi Mungu, yataka uwe nayo katika moyo wako, uwe nayo katika moyo wako. Kila mmoja taji lake hapa. Mimi nitataja Ar-Rahman, taja lako.
Ar-Rahim,
Ar-Rahim, taja lako. Naam, Al-Malik, naam, Al-Aziz, Al-Quddus, la lahu ndugu yangu. Naam, naam,
Al-Latif,
Latif, Al-Latif, Sheikh
Al-Mutakabbir,
Al-Mutakabbir. Yote hayo majina ya Allah. Nikitoka huku nitakuja huku nitauliza mengine makubwa zaidi haya. Kwa hivyo yatakayojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake. Moja katika hayo ukimtaja nalo asikia raha. 99. Naam, Al-Ilah. Naam, Al-Ilah mmoja katika majina yake. Naam, Al-Ilah. Ni muhimu ni 90 na ngapi? 9. Ukiwa nayo katika moyo wako, ukiyahifadhi majina ya Allah, Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya kwenda peponi. Uyahifadhi tu kama vile unavyohifadhi Qur'an, unapata nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda peponi kwa kuhifadhi majina yake. Ukitoka hapa kama waona wajua mawili matatu, nenda ukaongeze wewe. Akitaka kuyajua majina yake atayapata wapi?
yani yote au kwa sasa, mashallah, kwenye misahafu
Katika misahafu pia ameandikwa majina ya Mwenyezi Mungu.
mwanzo mwanzo.
Unakaa unayahifadhi kikweli kweli, likitajwa najua hili ni jina la Mwenyezi Mungu. Kihifadhi yote kikamilifu vile inavyotakikana, Allah Jalla Jalalu insha atakupa nafasi ya kwenda peponi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yake. Ndio maana hapa amesema, anaanza na Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Alikuwa yaweza kusema Allahu ala al-arshi stawa. Alikuwa yaweza kusema Al-Latif ala al-arshi stawa, lakini ametumia jina lake la Ar-Rahman.
Arrahmanu ala al-arshi istawa. Pili, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala al-arsh. Wakasema wanavyuoni wetu, fahuwa dalilu ala anna Allah Ta'ala, neno hili ala al-arsh ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwamba Mwenyezi Mungu ana lillahi Ta'ala makhluqan, ana kiumbe samahu al-arsh, amekiita arsh. Kwa arshi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kwa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema juu ya arshi ametawala. Kwa hiyo ana kiumbe mwenyewe amekiita jina lake arsh, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ametawala juu yake. Tukija katika aya ya 129 ya surati Tauba, Allahu Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in tawallaw, iwapo hao watu wako unawaambia maneno wakipa nyongo, unawaambia maneno lakini wao hawataki kusikiliza maneno yako, faqul hasbi Allah, sema mtegemea wangu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. La ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alaihi tawakkaltu, mimi nimemtegemea yeye tu. Wa huwa rabbu al-arshi al-azim, na yeye ndiye mola wa arshi iliyo kubwa kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kiumbe chake amekipa jina arshi, na kiko juu ya mbingu, na yeye mwenyewe akatawala juu ya mbingu, pahali mbali sana kabisa. Ni nani ambaye aweza kunitajia au kitoka hapa mpaka mbinguni kwaweza kuona kilomita ngapi? Sema. Haya.
Salamu alaikum.
Alaykum salam.
Wacha kwenda mbinguni. Hii jua ambayo tuko nayo karibu hapa, ambayo ina average ya mile 93 million, ikiwa utasafiri na chombo ndege ya kawaida ambayo inakwenda mile 1500 kwa saa moja, itakuchukua muda wa miaka 7 kutoka katika hii ardhi kufika kwa jua. Muda gani? Miaka 7.
Miaka 7.
Sasa nyota nyingine ambayo ni ndugu yake jua, hizi manyota ni ndugu zake jua, kwa sababu ziko mbali, tunasema hizi nyota, lakini zile jua ni nyota. Sasa nyota ya karibu baada ya jua, kwa zile nyota zote ambazo ziko mbinguni, ile ambayo ya karibu zaidi jirani ya jua, Najm, inaitwa jina ya Proxima Centauri. Proxima Centauri. Ukitaka safiri kwenda katika nyota hiyo kutoka katika hii ardhi, kwa ile chombo yetu ndege ambayo inakwenda kila saa moja unasafiri maili 1500, unahitaji umri wa miaka milioni 2 kutoka katika hii ardhi kufika kwa hii nyota ambayo inaitwa Proxima Centauri. Unahitaji muda umri gani? Miaka milioni 2. Sasa je, hapa ni nyota tu ya karibu, hatujafika mbingu ya kwanza. Maana Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih.
Ni masomo.
Hii mbingu ya kwanza Mwenyezi Mungu ameipamba kwa nini? Kwa hizi mataa, manyota. Sasa nyota ya karibu ikiwa ina umbali huo, je, zile zingine? Kwa hivyo hiyo itakupa ile picture kwamba huko juu unapoangalia juu, you are looking deep deep into,
Ngeuza Kiingereza.
yani mbali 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 kabisa. Kwa hivyo usione kwamba ni mahali nini karibu.
Karibu.
Salamu alaykum.
Umesema baina ya jua na ile nyota ni ipi iliyoko juu zaidi?
Nyota ambayo karibu na jua inaitwa Proxima Centauri, ndio jirani yake jua baada ya hii jua.
Bado
Sasa ndio unahitaji muda miaka ngapi? Umri wa miaka milioni 2 kutoka katika hii ardhi kufika katika hiyo nyota. Na hiyo ndio nyota ya karibu zaidi baada ya nini? Baada ya jua katika nujum.
Ndipo tukitoka hapo tunahitajia kwenda mbinguni sasa, wingu wa kwanza, hata hujafika huko.
Na hata hujafika huko.
Mmesikia nafikiri maneno haya, maneno makubwa kabisa kulingana na utafiti unaofanywa wa kiilmu leo. Hizo nyota moja moja katika manyota likiwa ni jua, ili jua nyota tu kama nyota nyingine, lakini Mwenyezi Mungu naye ameipa ukale wa ajabu kabisa. Muhimu ni kwamba tukitoka hapo palipo na hizo sayari, tunahitajia safari ndefu ya kwenda mbinguni, kuanzia wingu wa kwanza mpaka kufika mbingu ziko ngapi? 7. Alafu tukifika mbinguni tupite mbingu twende katika hichi kiumbe ambacho ni arsh. Alafu Allah jalla jalalu arrahmanu ala al-arshi istawa, yeye akatawala juu ya arsh. Maajabu hayo kwamba Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam alitoka Maka akaenda mpaka Al-Quds, Jerusalem, akatoka Al-Quds akaletewa Mi'raj, ngazi hiyo, akapanda mpaka mbinguni, alafu akarudi tena katika ardhi hii akaja zake Maka kwa usiku huo huo mmoja. Mambo ya ajabu kiyazungumza hayo kwa kuwazungumzia wenzio kwamba ndani ya usiku mmoja kwa safari ambayo inahitajia mamilioni ya miaka, lakini kwa sababu ni kwamba ni safari ya kimungu, Allahu jalla jalalu alimtuma Jibril akaja kumchukua Mtume Muhammadun alayhi salatu wasalam, akaenda naye mpaka huko Al-Quds, kisha akaenda naye mpaka mbinguni, mpaka akaenda naye mpaka Sidratul Muntaha. Kutoka katika Sidratul Muntaha akarudi zake katika ardhi hii, bado hakuja kucha. Kukicha akawa amekaa hajui watu atawaambia nini. Mambo makubwa kabisa hayo. Ala kulli hal, tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kiumbe chake amekiita al-Arsh. Naam.
Na ile hadithi inayosema yani baina, kwa mfano baina ardhi mpaka samai dunia, yani masafa yake ni 500 am. Naam, si itakuwa ni mwendo wa sijui labda wa chombo gani yani safari hiyo itakuwa ndio kwa chombo gani, ndege au
Ala kulli hal, hiyo ni safari ya kawaida ya kibinadamu.
ya kibinadamu?
Ni safari ya kawaida ya kibinadamu. Anaambia Sheikh, kuna hadithi ambayo inazungumza kwamba kutoka hapa mpaka kwenda mbinguni kuna safari ya miaka 500. Anauliza kwa mwendo gani? Mwendo wa kawaida safari ya kibinadamu, kama hivi anavyosema ndugu yetu kwamba mwanadamu anasafiri maili 1500, maili 1500, safari ya kawaida hiyo binadamu. Na kwenda katika jua anahitajia miaka 7, anahitajia miaka 7 kama anasafiri kila dakika, kila lisali moja na maili 1500 ili ende katika jua anahitajia miaka 7. Kwa hivyo ni mambo ya kiajabu ya kimungu Mungu hayo. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kiumbe anakiita al-Arsh, na yeye Allah Jalla Jalalu katawala juu ya arsh. Ndio hii aya tunayosoma hapa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma akatawala juu ya arsh. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwenye aya ya 129 ya surati Tauba, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi alazim. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yote hayo ni Mola wa arshi kubwa kabisa. Arshi ni kiumbe kikubwa kabisa ambacho Lau kama ni kukiona kwa macho ingekuwa mambo ya ajabu hayo, ingekuwa ni mambo ya ajabu hayo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kiumbe kikubwa kabisa amekiita al-Arsh. Na tukija kwenye aya za 25 na 26 za surati An-Naml, 25 na 26 za surati An-Naml, Allahu Jalla Jalalu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshi al-azim. Katika surati An-Naml aya za 25 na 26. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ni Ar-Rahman na ana kiumbe kikubwa kabisa amekiweka juu, amekiita al-Arsh, na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe katawala juu ya arsh, ametawala juu ya arsh. Kwa hivyo ni mambo makubwa kabisa hayo ambayo yatakatuwe nayo katika dini yetu, katika maisha yetu haya. Jambo la tatu ambalo nataka kugusia hapa ni neno lake Allah Jalla Jalalu, ala al-arshi istawa. Ni tukisema ni nini maana ya neno istawa? Wanavyuoni wetu katika hili neno istawa wakasema isharatun ila makani wujudihi ta'ala, ni ishara inaashiria pale pahali alipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaashiria pale alipo. Tukisema istawa, yani akatawala juu ya arshi, ni ishara ila makani wujudihi, inaashiria pale pahali alipo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema kuanzia aya 5 ya sura Taha ambayo ni Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, na aya nyingine ambazo zinataja mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu na tuje katika aya ya 4 ya surati Sajda, tuje katika aya ya 4 ya surati Sajda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Nasoma tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Allah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa as-samawati wal arda, akaziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na akaviumba vile vilivyo katikati baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayami, katika muda wa siku ngapi? Sita. Thumma, kisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istawa, thumma istawa ala al-arsh, kisha akatawala yeye juu ya arsh. Ma lakum min dunihi, hamna kinyume na yeye, min walii, msimamizi, wala shafii, wala muombezi ambaye aweza mwingine akaja akaombea kuokoa na adhabu yake. Afala tatadhakkarun, basi hamuyakumbuki hayo. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akaumba mbingu, kisha akaumba ardhi, halafu wama bainahuma, na akaviumba vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi, hapo angani hapo, fi sittati ayami, katika muda wa siku ngapi? Sita. Akaumba mbingu, akaumba ardhi, na akaumba vile vyote vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayami, katika muda wa siku ngapi? Sita. Thumma istawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu akatawala juu ya arsh. Si kama wanisikia nasema nini, nisikizeni kwa makini maneno hayo mengine magumu magumu kidogo. Kisha akatawala juu ya arsh. Kwa hivyo tuna viumbe hivyo vya ajabu, mbingu ambazo zimeangatia juu, Hakuna kitu chochote ambacho kimeshikilia mbingu. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameziumba akaziweka huko juu saba, akaumba na ardhi hii ambayo sisi tuko juu yake. Lakini mtu leo atakuuliza, nikuulize rafiki yangu, ardhi imeshikiliwa ni nini? Ni swali gumu lakini ni rahisi pia. Aloshikilia ardhi hii ni nani? Hii ardhi. Vitu vingine ambavyo tunavyo sisi ni msikiti huu uko juu ya ardhi, kwa hivyo umesimama juu ya ardhi. Ardhi ikitikisika kidogo, msikiti nao utafanya nini? Utatikisika, kwa sababu umesimama juu yake. Lakini ardhi imesimama juu ya nini?
Majabali, vigingi, vigingi ambao majabali, vigingi au majabali ndio vinazuia ardhi.
Naam, bigingi majabali anazuia ardhi isiende mirengo mirengo tu,
Sio.
suke kwenda huku na huku, lakini imekaa imesimama. Halafu kulingana na elimu ya kileo ardhi inakwenda, si ndio? Inazunguka, inaleta usiku na mchana, na sisi tuko juu yake. Ingekuwa yazunguka kisampuli nyingine, ingekuwa watu wanamwaika kila siku. Ikizunguka hivi wakamwaika, watu wakimwaika wangekuwa wanakwenda wapi? Lakini watu wote wako juu ya ardhi, na ardhi inakwenda na inazunguka. Elimu yenyewe, wataalamu wenyewe wamethibitisha hiyo kwamba ardhi inazunguka, unaelewa? Lakini iko juu imeangatika, iko juu imeangatika, iko juu imeangatika. Mbingu nazo ziko juu. Wabanaina fawqakum sab'an shidad, tumejenga juu yenu mbingu saba madhubuti kabisa, ziko juu, nazo zimeangatika. Mambo makubwa ya ajabu ambayo hakuna mwingine ambaye ana vifanya vyote hivyo vizuirike isipokuwa Allah jalla jalal. Ndiye muumba na ndiye ambaye anayofanya ulimwengu huu ukae vizuri kabisa na waja wake juu yake. La kama si hivyo, binadamu kila siku ya ardhi kipinduka upande mwingine yuamwaika, anahitajia pahali azuie, hana pahali pa kujizuilia akakaa akawa madhubuti, hakuna. Kwa hivyo ni sisi tuwe na heshima na Mola wetu ambaye ametuweka juu ya ardhi hii, na ardhi iko juu, yazunguka yazunguka. Kwanza wanasema inazunguka jua. Ni kweli hiyo, si kweli? Inazunguka jua kwa muda wa mwaka mzima, inazunguka jua. Huku inazunguka jua na huku inazunguka yo yenyewe, huku inalizunguka jua na huku inazunguka yo yenyewe, na binadamu wako juu yake, wala hawahisi kwamba kuna mambo hayo makubwa yanafanyika. Wengine watu wenzi wao waswali, wao hata hawajali kwamba kuna kuswali, na ukimwambia Mwenyezi Mungu asema kadhaa sema kadhaa, kuona unasema mambo ya ajabu kabisa. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba hii ardhi na akaweka viumbe ambao ni sisi, akaumba mbingu akaweka na viumbe wengine ambao ni malaika, halafu kuna arshi juu ya hizo ardhi mbingu, halafu juu ya mbingu, juu ya ardhi, juu ya nini ya arshi, Allahu jalla jalaluhu ametawala huko, ametawala huko. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hivyo neno istawa chambilisho wanavyuoni ni kuonyesha kwamba anatueleza Mwenyezi Mungu pahali pale alipo. Ukimtaka wewe Mwenyezi Mungu yuko wapi, basi kama waweza nenda mpaka kwenye arshi, upite arshi, ndipo utakwenda mkuta Mwenyezi Mungu huko. Lakini yuko mtu wa kwenda huko? Hakuna. Yeye ametawala huko juu ya arshi.
Ameumba mbingu, kaumba ardhi na vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku ngapi? Sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akatawala juu ya arsh. Wakasema wanavyuoni wetu, wa fi hadhihi al-aya, na kwenye aya hii ambayo nimeisoma hivi sasa, aya ya ngapi? Aya ya 4 ya surati As-Sajda, aya ya 4 ya surati As-Sajda. Wakasema kwenye aya hii tambihun ila amrain, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azundusha mambo mawili, yawazundusha waja wake na mambo mawili. Jambo la kwanza, qauluhu ta'ala wama bainahuma, kaumba mbingu na ardhi na akaviumba vilivyoko katikati baina ya mbingu na ardhi. Shikilia hapo. Pili, neno lake Allah jalla jalalu fi sittati ayamin, katika muda wa siku ngapi? Sita. Tuache muda wa siku sita, tuje neno lake Allah jalla jalalu wama bainahuma, Mwenyezi Mungu akaviumba vitu vilivyoko kati ya mbingu na ardhi. Wakasema ramzun, hiyo ni ishara lil ashya'i almawjuda, ya vile vitu vinavyopatikana baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi. Walaqad ashara Qur'anul Karim, na kwa hakika imeshiria Qur'ani tukufu ila baadhiha, kushiria hivyo vitu, baadhi ya vitu vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Wakasema fa fil ayat rakm 8 20 ila 40 surati Yasin kuna maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ngapi? Ya 20, 38 mpaka aya 40 kuna maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika azizul alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-urjunil qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-urjunil qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allahu jalla jalaluhu. Wash-shamsu, kwa hakika jua, tajri, linakwenda kwa kasi ya hali ya juu, limustaqarri laha, mpaka pale palipo na kituo chake cha mwisho. Jua linatembea leo katika ulimwengu huu linakwenda, walakin lina pahali litakwenda koma, liwe haliendi tena mbele, yaanze kurudi nyuma. Wanasema wanavyoona hiyo ni siku ya Kiyama. Hivi sasa lenda tu, na zile sayari zinazolifuatafuata hilo jua nazo zenda huko. Kwa hivyo sisi kila siku tunaamka pahali pasipokuwa pale pajana, kwa sababu jua linakwenda, linaelekea upande mmoja, linaelekea kwenda wapi? Kwenye arshi. Mbona hamna sauti?
Moto umepata, jenereta imewasha,
Jua tajri linakwenda kwa kasi kabisa.
Haujafika uchanganye
Kwa hiyo tungojee kwanza.
kidogo tu.
Shamsu, Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala, na hilo jua tajri linakwenda kwa kasi, kwa lugha nyingine linakwenda kwa speed, limustaqarri laha, mpaka kwenye kituo chake. Badala ya kusema ila mustaqarri laha, nimesema limustaqarri laha. Jua linakwenda mpaka kwenye kituo chake, na sayari zinazofuatafuata hilo jua zinakwenda nalo. Miongoni mwao ni sisi na ardhi yetu tunalifuatafuata jua, tunakwenda nalo huko linakokwenda mpaka chamilesho hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka lifike pahali liambiwe rudi utokako, lianze kugeuka jua linarudi litokako. Likianza kugeuka jua kurudi linakotoka kule likoanza, ni mwanzo wa siku ya Kiyama. Mambo mengi yataanza kubadilika, mambo mengi yataanza kubadilika. Itakapoambiwa rudi, likirudi na sayari zote zinazofuata jua zitaanza kurudi, zinarudi nyuma kule zitokako. Dhalika, hiyo au hayo mambo yanayofanyika, takdiru al-azizi al-alim, ni makadirio ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu asoshindwa kwa nguvu zake, al-alim, juzi asokuwa na wakifana. Wal-qamara, nalo jua, Mwenyezi Mungu anasema qaddarnahu manazila, tulimwekea vituo. Nino mwezi tumewekea vituo. Wal-qamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeuwekea vituo. Linakwenda kwenye vituo vyake, hata ada kal-urjun al-qadim, mpaka unarudi unakuwa kitu kidogo kabisa. Unaona mwezi unaanza kutoka mdogo, alafu kila siku wakuwa mpaka unakuwa kabisa waitwaje, unakuwa mzima. Leo umekamilika. Umekamilika leo, umekuwa mzima kabisa. Leo tarehe ngapi? Saa 20
14
14 leo, 14 Badr, hiyo inaitwa Badr hiyo.
Badru.
Una sawa. Alafu baada ya leo utaanza kupungua, utapungua upungue upungue mpaka ukatike nusu, urudi nusu, wewe unataka nusu, urudi mpaka upotee kabisa. Ukiitwa ukipotea, watu husema mwezi fi muhaq, umefutika. Alafu siku yake ya pili unaanza kutoka tena upya, ndio watu wanaangalia mwezi. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wal qamara qaddarnahu manazila, mwezi tumeufanya tumejalia una vituo vyake, unakwenda katika vile vituo mpaka ukamilike, alafu umalizike, urudi tena uanze tena upya mpaka uje umalizike, wewe hakuna. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mwezi ulivyo. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, haiwezekani kwa jua kwamba laweza kwenda kukutana na mwezi, pamoja na kwamba vyote viko angani vinaogelea. Wala lailu, wala usiku, sabiqu nahar, hauwezi kupita mchana, ikawa siku nyingine mchana umekuja mara mbili bila ya usiku, usiku umekuja mara mbili bila ya mchana. Hapana. Wala la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote hivyo viko katika anga vinaogelea. Mwezi uko angani unaogelea, jua liko angani linaogelea, nyota ziko angani zinaogelea, kila mmoja pahali pake, yule anaogelea kule, yule anaogelea kule, anaogelea kule. Ajabu ni kwamba Mwenyezi Mungu amelijalia jua kuna nyota nyingi zalifuata jua. Hiyo ni kuonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambavyo hana kifani chake katika uwezo wake. Kullu fi falakin yasbahuna, vyote hivyo viko katika anga vinaogelea. Kwa hivyo mwezi, jua liko angani, usisahau hiyo. Mwezi uko angani, ardhi hii iko angani, nyota ziko angani, vyote viko angani. Yasbahuna, kila kimoja kinaogelea upande wake, vile vinavyofuatana vinafuatana, vile ambavyo vinakwenda upande wake vinakwenda upande wake, lakini jua linavuta masayari mengi kabisa pamoja naye, pamoja na sayari zinazovutwa ni ardhi hii yetu na jua na mwezi wetu ambao pia kadhalika sisi twenda nao, maanake tunaohitajia mwezi. Tukikosa mwezi maisha ya binadamu yatakuwa si mazuri kadhalika. Lao mwezi utapotea kabisa, lao mwezi utakuja ufutike siku tatu wewe hauonekani, hali ya ulimwengu itabadilika kulingana na ilmu. Kwa hiyo lazima mwezi uweko, lazima kila siku tunajua Ingawaje litakwenda litwe, huwa limekutwa kwetu tu, lakini kwingine bado linaonekana. Likitwa kwetu kwingine linaonekana, likitwa kule huku kwetu laonekana. Hivyo ndivyo ilivyo katika haya hali ya masayari haya ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatengeneza katika ulimwengu huu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wetu ametufahamisha kwenye hizo aya 38 mpaka aya 40 katika surati Yasin. Hifadhi hiyo vizuri kabisa. Kuna watu wengine wengi kabisa wamehifadhi surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote hivyo vilivyotajwa viko angani vinaogelea. Wakasema wanavyuoni, fa fil ayat almadhkura, hizi aya zilizotajwa, dhikrun li ashya'in mawjuda baina as-samai wal ardh, Mwenyezi Mungu anataja vitu vilivyopo kati ya mbingu na ardhi, ni hakuna ubaya nikivileta tena. Wa hiya al-atiya, wakasema ni vile vinavyokuja, ash-shamsu, jua, al-qamar, mwezi, leilu, usiku, an-nahar, mchana, al-falak. Niambie al-falak ni nini? Al-falak nini? Visivyoonekana ndio al-falak. Nani ustadhi wa kunya hapa?
Mwingine sijui
Wengine wote hawataki, wameinamisha vichwa chini, hawataki kuuliza. Al-falak nini ndio? Si? Falak. Sayari ni an-nujum. Nyota ndizo zinaitwa nujum. Lakini falak nataka kumwambia na unamwangalia.
Nasema ni hii anga yote ambayo hizi vitu ziko ndani yake, ile njia zake, njia ambayo
njia
Hiyo ndio inaitwa falak. Hili anga ndio Mwenyezi Mungu akasema kullu fi falakin yasbahun, vyote viko angani vinaogelea. Kwa hiyo falak ni hili anga lote ambalo limekusanya vitu vingi kabisa. Miongoni mwa vitu vilivyokusanywa ni hii ardhi yetu. Naam.
Unajua binadamu anaona tu nusu ya hii mbingu sasa hivi kwa sababu hii ardhi imetuziba. Lakini ingekuwa sio hii ardhi tungeona sehemu ya juu ya mbingu na sehemu ya chini, yote mbingu yote ungeiona. Lakini sasa kwa sababu hii ardhi imetuziba ndio tunaona nusu tu ya mbingu. Kwa hiyo yote hiyo ni falaki.
Kwa maana hili anga lote ni falak na hii ardhi imetuziba.
Imetuziba sehemu nyingine, maana yake tunaiona ukiangalia juu utaona mbingu sasa juu. Hii hapa chini kuna ardhi. Ni kama wewe umekaa hapa nyuma ya msikiti, huko nyuma huoni kuna nini, unaona huko mbele peke yake. Sasa ndio tulivyo sisi, tunafikiria kwamba tumekanyaga hii ardhi hapa ndio chini kwa akili zetu, lakini ndio sivyo.
Tunadhani kwamba hapa tulipo ni chini, lakini sivyo. Ilivyo ni vipi?
Ni kwamba sisi tuko angani
Tuko angani. Tuko angani lakini juu ya ardhi.
juu ya ardhi, lakini tunafikiria kwamba hii kukanyaga ndio chini.
Sisi tukikanyaga tukanyaga chini.
Tunafikiria
Tuwafikiria sisi kwa akili zetu.
ile fahamu yetu tunasema sisi hapa ndio chini na huku ndio juu, lakini sivyo.
Mambo makubwa haya. Tunadhani tukanyaga chini, lakini anasema kumbe sivyo.
mambo mazito.
Mambo mazito haya. Ulimwengu wataka sisi tuusome mpaka tuujue vilivyo. Kwa sababu ni kama hivyo hivi sasa sisi tunalojua, lakini twaliona lenda zake kidogo kidogo.
Lenda zake mpaka likipotea, si tunasema jua linkutwa, wengine wanasema jua limeanguka, so ile hali ya kwamba halikuanguka, vile vile lilivyo juu liko hivyo hivyo juu, lakini sisi husema jua limeanguka. Ni kweli au si kweli? Au jua limekutwa, kwa maana ya kutwa, lakini vile lilivyo ni hivyo hivyo. Lau utapanda ndege uruke kidogo, useme ngoja nilifuatafuata ili jua, utaliona larudi, utaliona linarudi linakuja we, kwa sababu kule unakokwenda liko karibu na wewe huko. Utaliona linakuja we mpaka labda ikifika saa 6 mchana, labda uko nino Ulaya, huko Ulaya hivi sasa, tofauti yetu na Ulaya masaa mangapi? Masaa 3. Kwa hivyo sasa tukiwa saa 10 huko saa 9, saa 8, saa 7, saa 8 mchana, sisi saa 7 ni kwa sababu ya saa 11 huko kwetu, itakuwa ni saa 8 hivi sasa kule. Kwa hivyo jua liko juu kabisa, sisi twaliona lenda zake, lakini huko bado jua nzima ni saa 8 mchana bado, saa 8 mchana. Na kwingine zaidi ya hivyo ambapo bado ni mchana zaidi, kama ukienda sehemu za wapi, kama Amerika zaidi, masaa mangapi tofauti? Wengine wanasema 7, wanasema masaa 7. Tukisema masaa 7 hivi sasa kule itakuwa ni saa ngapi? Masaa 9, 6, ambapo hivi sasa itakuwa ni saa ngapi? 6 ongeza 3 itakuwa ni 7, itakuwa 6, itakuwa ni saa 5 asubuhi. Kwa saa 5 asubuhi hivi sasa huko sisi tunaona kwamba kwetu tunakwenda usiku. Muhimu hivyo ndivyo ulimwengu wa ajabu alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwengu wa ajabu kabisa. Kabla ya kuja katika kitu chengine miongoni mwa vitu ambavyo tunataka kuvizungumzia katika kwenye somo letu hili, turudi katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, washamsu tajri limustaqarri laha wal qamara qaddarnahu manazila. Na kabla kusema kile ninachokitaka, kuna mambo mangapi? Matatu hapa nataka kuyazundusha. Jambo la kwanza, ukisoma aya ya 6 ya 16 ya sura Al-Hijr, Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad ja'alna fis samai buruja, walaqad ja'alna fis samai buruja wa zayyana lin-nadhirin. Walaqad ja'alna fis samai, na kwa hakika tumeweka huko juu ya mbinguni buruja, manyota, wazayyanaha, na tukaupamba ulimwengu huu kwa manyota hayo, linadhirina, kwa wale watu ambao wanataka kuangalia wajifurahishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujenga ulimwengu huu, ametengeneza ulimwengu huu, alafu juu ameweka manyota, alafu akazipamba hizi mbingu. Watu wanawaziona mbingu zimepangika kwa yale manyota, kwa wale ambao wanaangalia kwa macho yao. Uangalie mbingu namna ilivyopangika kwa hayo manyota. Hivi sasa ikifika usiku, simama pahali nje uangalie juu, uone zile nyota ambazo zimepamba ulimwengu huu na ardhi hii. Umepambika kabisa kwa yale manyota. Ni zina, Mwenyezi Mungu ameita ni zina. Yale manyota ni pambo la ulimwengu huu, kama ilivyo katika hii aya 16 ya surat Al-Hijr. Tukija kwenye aya ya 61 ya surat Al-Furqan, Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, tabaraka alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. A'udhu billahi minash shaitani rajim, tabaraka alladhi ja'ala fis samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka, ametukuka, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala fis samai buruja, ameweka huko juu mbinguni manyota, wa ja'ala fiha, na akaweka huko sirajan, taa, ambayo anakusudia taa nini? Jua, wa qamaran munira, na mwezi ambao unatoa nur. Tofauti ya nur na siraj ni nini?
Nur na siraji. Mwezi ameuita ni nur, jua ameliita siraji. Siraji Kiswahili ni taa na nuru Kiswahili nini?
Mwangaza.
Mwangaza. Tofauti yake ni nini?
Siraji ina moto, yaani mwangaza pamoja na moto, lakini nur ni mwangaza tu ambao haina nini, hauna joto.
Mimi sikusikia hebu.
Nasema siraj huwa ina mwangaza na moto pamoja.
Siraji ina mwangaza na moto pamoja, ndivyo hivyo jua lilivyo.
Naam.
Alafu nur
Nuru ni mwangaza tu.
mwangaza tu, hauna joto ndani yake, kwa hivyo baridi.
Je, tuseme nachukua nini? Mwezi wachukua nini? Nachukua mwangaza kutoka kwa jua. Kwa hivyo haichomi, tuseme ule mwangaza wake hauchomi. Sio baridi hivyo, lakini hauchomi. Lakini jua ndio yachoma. Ndio sirajan ikaongeza wahaja
Ni muhimu watakasema kitu, niambie.
Yaani kama siraji, kama jua ikiwaka tunaona nje, tunaona bandari kama hivi sasa, lakini kama ni mwezi umewaka nuru, wakati wa usiku itakuwa bandari ni giza, hatuwezi kuona. Nje itakuwa kama leo usiku, kama hakuna mawingu itakuwa kuna nuru, lakini nje, lakini ndani nyumbani ukitaka kitu pale nyumbani kwako huwezi kuona, maanake kuna giza.
Kwa hivyo mwezi uking'ara, lakini mwangaza wake hauingii ndani ya majumba, lakini jua likiwaka mwangaza wake unaingia ndani ya majumba. Naam,
Mwezi waingia kwenye majumba, uking'ara sana waingia kwenye.
uking'ara sana, lakini waweza kutumia mwezi ndani ya nyumbani kwako bila kuwasha taa.
Kuna sehemu unatumia
Kama
ukiwa katika kichaka kikubwa ambao hamna light, unaweza kutumia mwezi na mkaonana vizuri.
ukiwa kwenye nini?
Hapo hapo Sheikh, hii siraji kimawazo yangu hapa naona Mwenyezi Mungu anaashiria katika kupima time. Maanake unapopiga tochi hivi na behavior, yani ile behavior ya jua inavyomove inajalia kwamba tunajipima katika time, yani ule mwangaza unaitwaje, light ya jua inatujalia tunapima katika time, tunajipima katika time zetu, lakini huu mwangaza wa mwezi ndio tunajipima katika time, lakini time ambayo inafanya tunakuwa na mabadiliko ya timing na season. Kimimi elimu yangu ni jua, ndio tofauti zake hapa.
Ala kuli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisifu jua kwa sifa gani? Siraj. Chambile cha ustadhi akisema wahaj, sirajan wahaja. Wahaja ni kwamba inatoa joto naona, lakini kamara ameita kamara munira, mwezi wenye kutoa mwangaza peke yake, nuru, ambao mwangaza wake tofauti ya mwangaza wa jua. Kama vile nani huyu rafiki yangu Suleiman anasema tofauti yake ni kwamba jua likiwaka tunaweza kuona ndani vizuri kama hivi tunavyoona hivi sasa, lakini mwezi ukiwaka si rahisi kuona ndani kwa uzuri, mpaka uwashe na kitu kingine. Wewe waipinga hiyo?
Hiyo inapinga, maanake jua Sheikh Ali, mwezi hauna rays, jua linalo rays,
Aona?
mwezi hauna rays, yani ile miale ile ya kuchoma, jua linalo rays ambalo linasababisha kukuza umeme.
yale.
Ule mwanga wa jua unasababisha kukuza umeme, lakini mwanga wa mwezi hausababishi kukuza umeme.
Ndio.
Sasa mimi nasema ili katika maisha ya mwanadamu, continuity ya maisha ya mwanadamu, Hapo continuity ya maisha ya mwanadamu lazima ipatikane jua kwa sababu ya ule ukali wake.
Kule wale walioko nyuma wasikii chambelecho, lazima njoo chukue usimame hapa uzungumze na watu. Tuko huko, njoo njoo njoo, usiogope, njoo. Ipi nzuri ya kuzungumzia yeye? Njoo njoo njoo. Watu wapate faida hiyo, na kwa sababu ya kwamba wakati wetu pia umekwenda, naona tukomelee hapa inshallah, tukomelee hapa inshallah. Tungojee siku nyingine ya maneno mazuri kama haya ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne ijayo inshallah. Hapa tuna Jumapili na Jumanne, kule kwengine msikiti Lubda kule tuna Alhamisi na Jumamosi. Leo tutakomelea hapa sisi. Sidhani kama tunahitajia maswali, mambo mengi yasiyozungumzwa ni wataalamu wetu hawa ambao alhamdulillah kadhalika wazidi kufanya utafiti zaidi. Hivyo ni kwamba tuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba, ameviweka katika ulimwengu huo, Shams, Qamar, Layl, An-Nahar, halafu al-Falak. Al-Falak ni vitu ambavyo tunavihitajia sisi katika maisha. Tunahitajia shams ni jua, tunahitajia al-qamar mwezi, tunahitajia layl usiku, tunahitajia nahar mchana, na tunahitajia al-falak ambalo ni anga ambalo vitu vyote vilivyoko hapa vinatembea katika anga hilo, vinatembea katika anga hilo kama vile ambavyo chombo kinatembea baharini, vinatembea katika anga hilo ambalo Mwenyezi Mungu aliweka kwa manufaa yetu sisi binadamu waja wake. Hivyo tunamshukuru Allah kwa yote ambayo ametufanyia, na tukomelee hapa leo katika darasa yetu ya leo inshallah. Tukutane siku nyingine hapa inshallah, siku ya Jumanne. Kama kuna mwingine anataka kuongea kitu naye labda kimemjia atupe faida. Naam, una swali? Na nimesikia rais tukifungua maswali, auliza swali.
Allah amesema kuwa ameumba arshi kisha akastawa juu ya arshi. Kabla hajaumba arshi alikuwa amestawa wapi? Ama alikuwa yuko wapi?
Swali kubwa hilo kabisa.
Mgeni au vile hakuwepo kwenye zile darsa za nyuma.
Swali kubwa kabisa ambalo tumewahi kulizungumza. Swali kubwa kabisa, kwa vile wewe ni mgeni, nitakugusia tu kidogo. Anauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa, akatawala juu ya arshi. Jelewa, kabla hajaumba arshi alikuwa ametawala wapi? Ataka kusema hivyo. Umesikia hilo swali nafikiri. Nitakwambia kitu kidogo ambalo neno kubwa kabisa. Siku nyingine inshallah tukipata nafasi tutazungumza kwa kirefu. Na mimi nilisema hapa darasa zilizopita ya kwamba kuna mambo mengine makubwa mimi sitaki kuyazungumza kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, yale mambo ambayo nahitajia niyakusanye niyaweke pamoja ili nikizungumza niwe natukua hapa natukua hapa, bado sijakamilisha. Pili, akili zetu sisi tunaosikiliza darasa wengine hazijaiva, wengine hazijaiva. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chambilisha wanavyoone, fahuwa ala ma kana kabla khalqi almakan, yeye yuko pale pale alipokuwa kabla hajaumba pahali. Umeelewa nasema nini? Pale alipokuwa kabla hakujaumba mbingu na ardhi na nini, yupo hapo hapo. Ukiniuliza mvapi, unauliza makubwa, unauliza makubwa ambayo yanahitajia hiyo mkusanyo wa mambo ambayo tuyazungumze, ambayo sijui atatakuwa siku ngapi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pale pale alipokuwa kabla hajaumba pahali. Qul huwallahu ahadun Allahu as-samad Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Vile ambavyo hakuzaa wala hakuzaliwa, huwezi kumuuliza mtu kwa nini hakuzaliwa. Vile vile pale alivyokupa alipokuwa yupo hapo hapo kabla hajaumba vyote katika ulimwengu, kisha kaviumba pale pale. Umenielewa nasema nini? Jibu nimesemaje? Ambayo ajuaye ni yeye Allah jalla jalaluhu. Kuna vitu vingine ajuaye jalla jalaluhu. Vile moyo wakaa wapi? Jibu swali lako. Ndani ya kifua. Mwanadamu akizaliwa azaliwa na watiwa nani pale? Vipi? Naam? Kwa mtoto mdogo akizaliwa ana kila kitu. Moyo anao, maini anayo, mapafu anayo, na azaliwa anayo. Nani aliyemtia huko ndani? Ajuaye nani? Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akizaliwa binadamu ana kitu. Ana kila kitu. Kweli au si kweli? Kweli, kweli kabisa. Kwa hivyo mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu yanahitajia kuzungumzwa, lakini ngojea ati akili za watu zikue, zitakuwa lini sijui, ndipo tuweze kuzungumza hayo mengine, zitakuwa akili za watu. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Mengine siku nyingine Jumanne tukijalia inshallah taala. Allahumma altuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kulla asir inna kulli shay'in qadir. Allahumma altuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Ya man alqa khalqahu fi bahri qada'ihi wa hakama alayhim bihukmi qahrihi wa bala'ihi فحفنا بلطفك فيما نزل واجعلنا في حرز من التحصن بك يا أول. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.